Sema amen. Wacha kubeba vitu kwa bebe baba, unaenda navyo umebeba bebe baba. Nguo za watoto wewe. Baba umechanganya pamba za watoto. Shetani ashindwe. Mwambie hapana, huko tumetoka. Sema tumetoka. Sema tumetoka. Kuna begi zingine zinanguruma huku chini kama gari. Hadi ukiwa umeibeba yeye inafanya nini? Unatembea polepole. Aliyekuwa anakuroga ule mchawi wako anauliza ni yeye, nilimfunga siruti apotelee Mombasa, kumbe ndio nimemweka, amebarikiwa kuliko vile. Hali inamaanisha nini? Yeye wako alipanga kinyume na wewe, si vile watayaona. Wataona mwanzo wako, wataona kubarikiwa, wataona kuinuliwa. Inua mkono juu useme, hata kama wametuma magonjwa, hayo magonjwa itamaliza pesa. Kwa umbali wanasikia Bwana ametenda. Yes. Yes. Hiyo mwenzako wewe, tunaenda mbali wewe. Sema tunaenda mbali. Tunaenda leo ni kubarikiwa tu. Leo ni kubarikiwa. Leo ni siku ya kubarikiwa. Kusa mwenzako mwambie unaonaje leo? Mimi nasikia unaenda kubarikiwa na Mungu anaenda kutenda mema. Vijana wetu watabarikiwa, wazee watabarikiwa, na wamama plus watabarikiwa, na wewe mwenyewe maisha yako yatatoka kwenye ulikuwa umeweka. Hata kama walienda kinyume wakaroga, hata walienda kinyume kwa kusambaratisha, utaomba maombi vice versa. Yenye walikotupia virudi hao wenyewe, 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 virudi hao wenyewe. Pia mwenzako, lazima mwezi huu wa nane mpaka kieleweke. Mwambie mpaka kieleweke. Mama sema mpaka kieleweke. Ninaona tu mabadiliko tu. Utakuja siku moja kusimama hapa kushuhudia, na unaona mtu anaokota begi yake anaenda na hataweza kurudi. Maana kwa nini? Yeye alikuwa anaona juu yako na vile alikuwa amekuweka, si vile amesikia ukitoka kwa kinywa chako. Unasema Bwana ametenda, nimenunua ploti nzima na wapangaji katika jina la Yesu. Unasema nimenunua ploti pamoja na wapangaji. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ninatabiri mahali hapa, kila mtu atakuwa na nyumba yake, kila mtu atakuwa na ploti yake. Maisha hata kama unapitia haya madhabahu unayaona, inaniambia nikwambie, usikate tamaa, usikate tamaa mama, usikate hofu. Bwana yupo pamoja nawe na ameachilia mafuta juu yako, anaenda kutenda vyema, anaenda kufanya mako. Ninaambiwa usikate tamaa, baada ya muda kidogo tu Bwana anaenda kutenda. Baada ya muda kidogo tu maisha yatabadilika.